Right. Karibu katika show ya In Trending kutoka Kaskazinimix, ambapo kila siku watu tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.
Sometimes we don't have to hear only gossip, but pia tunatakiwa kupata vitu positive ambavyo vitatujenga na kutufundisha at some point. So leo nimekuwa so honored kufanya interview ya kibabe sana na mtu mmoja wa nguvu sana ambaye nilisikia yuko na kazi Red Tag, na nikaomba kupiga naye story mbili tatu kuhusu yeye. So karibu, na ninatamani pia nimpe nafasi ya yeye mwenyewe kujiintroduce kwako.
Kwanza mambo vipi? Mimi naitwa Meena Ally, hapa niko kwenye duka la Red Tag kama mnavyoona. Na mmenifuata nikiwa kazini.
So nimemuuliza maswali kadhaa. Kwanza ikiwa ni alijuaje kwamba ana kipaji cha kutangaza. We want to know where and when it started.
Nilijua kwamba nina kipaji cha utangazaji nikiwa mdogo sana. Nilijulia saluni nadhani. Baada ya kwenda kwenye saluni alafu nikawa naongea sana. Babangu alikuwa mwandishi wa habari. So nilipokutwa nilikuwa saluni naongea sana, kuna mdada akasema pale pale kwamba huyu dada anaongea sana atakuwa kama huyu mtoto anaongea sana atakuwa kama baba yake. Kwa sababu alikuwa unajua una claim ile kwamba mwandishi wa habari wote wanaongea tu ni ma presenter ya. Kwa baada ya pale it just picked up from there, ikaingia tu kichwani kwamba okay, mimi naongea kama babangu, naweza kuwa mwandishi wa habari, okay. So hata wakati nakuwa nikawa ni sehemu ambayo naijaribu. Kwa hivyo nilikuwa na miaka 16 huko baadaye nikaendaga kwenye audition, nikajaribu kutangaza, nikaona watu wanapokea, so nika realize kwamba ni career ambayo naweza kuifuata.
Kwenye kila safari ya mafanikio ya mtu tunajua kuna ups and downs, so we want to know ni changamoto gani ambazo amekutana nazo mpaka akafika hapo alipo sasa hivi.
Changamoto ambazo nimekutana nazo ni nyingi. Kwanza ile watu kuto kuamini ama kuamini uwezo ambao unao. Hicho ni kitu ambacho for me was one of the highest. Mambo karibu. For me hiyo ilikuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Ile kufanya kazi and then you are around. Kwanza unaanza huaminiki unapoanzia maisha, kwa sababu sio wanawake wengi walikuwa kwenye media industry muda huo. Hata sasa hivi ndo tunazidi, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kawaida sana. Kwa ile familia kwanza kuto kuanza kukuelewa kwamba what is this career, kuna uhuni au kuna nini, hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini tena baadaye I feel like kama msichana kwenye kila kitu unachofanya kwenye career yako you have to prove yourself again and again. Yaani mimi kila siku inabidi tena nifanye kitu kikubwa ndo watu waone. Kila siku inabidi nifanye kitu kikubwa watu waone. So yani you always have to prove yourself. I think hiyo ni changamoto. Lakini otherwise changamoto nyingine mimi naamini zimetengenezwa ili mimi nijijenge. So napambanaga sana kujijenga kwenye changamoto zangu, yeah.
Tumezoea kumsikia redioni, so wengi tunamuona kama mtangazaji, wengine tunamuona kama mwigizaji kwa sababu ya kumuona kwenye television akicheza filamu mbalimbali, lakini wengine pia wamemuona kama mchekeshaji. So ninatamani tufahamu zaidi nje ya yale ambayo sisi tunayajua na tunayaona, Meena Ally ni nani?
Meena Ally ni mdada fulani hivi yuko serious sana na maisha. Anapambana sana, hatanii. Ni mdada fulani hivi ambaye kidogo okay, nina social life lakini nadhani nje naonekana nina social life kuliko ilivyo ndani. Watu wa nje wakiniangalia wanaona kama nitakuwa mtu fulani hey! Lakini ukiingia kwenye maisha yangu ndani you find kwamba sio kivile, yani ni kwa mbali, umeona eh? Ni mtu ambaye na maisha yangu na nafuatilia sana maisha yangu, so niko serious. Mimi ndo huyo. Matani kidogo lakini zaidi serious. Macho kwenye goli, si unajua?
Kila siku tunaona kuna kukua kwake tofauti na watangazaji wengine wa kike ambao tunawafahamu. Wengine tuliwafahamu way long back, lakini mpaka leo hawasikiki tena wala hatusikii progress zao zikiendelea. Lakini yeye as days goes tunamsikia akipanda one step to another. So tunatamani kujua ni nini siri ya mafanikio yake.
Siri ya mafanikio yangu ni fupi sana. Siri ya kwanza ni kumuomba Mungu. Of course hauwezi kufanya chochote kama hujamtanguliza Mungu. Siri yangu ya pili ni kupambana. Maana mimi sifanyi kitu chochote, mimi napambana tu. Na siri yangu ya tatu ni creativity. Naweka ubunifu, napambana, namuweka Mungu.
Mbele yangu. So yani mi ni mtu ambaye sitosheki, siridhiki. Popote nilipo nataka nifanye zaidi, nataka nikue zaidi, nataka nitishe zaidi. So I'm never a person ambaye ana relax. Na nahisi hicho ndo kitu ambacho kinanisaidiaga sana. Umeona eh? Yeah, ni kitu ambacho kinasaidia. So napambana, namuomba Mungu, lakini pia kitu cha muhimu ni naweka ubunifu kwenye kila kazi yangu. Hicho ndo kinanifanya naendelea kuwa relevant. Na hata msichana ambaye unaniangalia sasa hivi popote ulipo, make sure you do the three. Mweke Mungu, pambana, fanya creative. Ukipewa kitu cha kufanya, fanya kama hakuna mwingine anaweza kufanya kama wewe. Yaani ukipata nafasi, yani huwa yani akija mwingine asitishe. That's how it is. Yeah.
Kuna wanawake wengi kwenye jamii ambao wanamtazama kama icon, ila pia mabinti wengi ambao wanamtazama kama role model. Je, ni nini ambacho anajivunia zaidi yeye kama yeye?
Kitu ambacho najivunia kuhusu kuwa Meena Ally ni hilo la kutazamwa kama icon na baadhi ya watu. Hata nikutane na mtu mmoja kwa mwezi aniambie, "Yo, unani inspire. Kwa sababu yako nimefanya maamuzi haya na haya na haya." Yo, yani that's priceless for me. Na inanifanya nimshukuru Mungu sana. Of course kila siku namshukuru Mungu, lakini inanifanya nielewe exactly position nilionayo. It makes me very happy kuweza kuinspire ama kuweza kuwa na msichana ambaye alitaka kukata tamaa. Na by the way na inspire mpaka wavulana. Anakuja kijana kabisa wa kiume anakuambia, "Yo, mimi ni wa kiume lakini kuna vitu unafanya vinanifanya mimi nifanye zaidi." I appreciate that. There's nothing ambayo niko grateful namshukuru Mungu kama hiyo. Yeah.
Kila mtu huwa na dreams au vision, na kati ya kundi ambalo mara nyingi lina fail kufikia zile dream au vision ambazo wamejiwekea ni mabinti. Yeye kuna mahali amefika na tunajua kuna sehemu anajiona zaidi ya hapo alipo sasa hivi. But kwa mawazo yake yeye kama binti, kwani anafikiri nini kinasababisha mabinti wengi kutokufikia zile dream au ndoto ambazo wamejiwekea? Nini kinawakwamisha kutokufika pale ambapo wanatamani kufika?
Mi nahisi mabinti wanapokosea kwanza ni kukata tamaa. Na nawaelewa kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika vinatulazimisha tukate tamaa. So mi nadhani mabinti wengi wanafeli kwa sababu wanakatishwa sana tamaa na wanakubali kuikata hiyo tamaa. So nawashauri tu, yani yes, people will tell you you cannot, lakini isikudefine, usiache mawazo ya mtu juu yako ya kuamulie wewe maisha yako yanakwenda kwenye kasi gani. Wengi huwa tunakata tamaa, usikate tamaa popote ulipo. Na pia ni ile dhana ambayo tumejengewa mtaani kwamba eti kwa sababu wewe ni binti basi unatakiwa upate vitu kirahisi rahisi, kwa sababu wewe ni mrembo unatakiwa upate vitu kirahisi rahisi. So unapokuwa mkubwa, watu wakiwa wanaanza kukuomba vitu unahisi ni sawa, unahisi ni inamaanisha wewe ni mrembo. True hustle gets you somewhere. Na niwaambie tu wote ambao wananitazama, yani kilichonifikisha mimi hapa na kitakachonifikisha napokwenda, kwa sababu sijafika inshallah, ni true hustle. Mimi ni mtu ambaye napambana ile ya ukweli, yani I don't make any jokes. So popote ulipo, yani pambana ile ya ukweli, weka true hustle. Acha, usidhani inabidi ujiuze, inabidi ufanye kitu chochote ili ufanikiwe. Yeah.
Mwanzo kipindi fulani tulimzoea kumsikia kwenye Amplifier, lakini baadaye tukasikia amehamia XXL. Kwa nini?
Kilichopelekea mi kuhama ni mabosi kuona kwamba, viongozi kuona kwamba kuna kitu naweza kuongeza kwenye XXL, na pia wao kuona kwamba ile ni moja kati ya sehemu yangu. Kwa hiyo wakaona na of course kwenye kukua lazima huwe unahama. Hauwezi kukua kwenye sehemu moja ya growth is movement, you have to be moving. So ni decision ambayo imefanywa kwa ajili ya kuhakikisha mimi nakua zaidi. Yeah.
Tukiondoka kwenye swala la utangazaji, tunafahamu pia kuwa ni mwigizaji. Alijuaje kama ana kipaji cha kuigiza?
Unajua wakati naanza, nilivyoanza tu kukua, uigizaji ilikuwa ni ndoto yangu. Nilivyoanza kuwa mtangazaji sasa. Nishakuwa mtangazaji, nishafika level fulani, of course sijafika kwamba mkubwa, lakini nishafika level fulani nikaanza kujiambia, okay, so I'm already a journalist, what next? Nini nafanya baada ya hapa? And then I realized, okay, kumbe kuna vitu naweza kufanya. Nikawa nikiangalia watu wanaigiza napenda. Basi nikaona bora nijaribu, nikaanza na Bongo Hoods Pictures, nafanya movie zile ambazo zinaenda YouTube, nimecheza kwenye movie tatu. Baadaye nikashangaa watu wameniona na hiyo Mjumbe ikaja. Na Mjumbe ni first television debut yangu. Ni mara ya kwanza mimi kuigiza kwenye television kwenye series. So nimeona imekuja tu na Mjumbe pekuwa na mapokezi mazuri, Azam wamefurahi, raia wamefurahi. So yani ni hiyo tu, unapopata fursa wewe unapambana. Akija mwingine asiweze. Iko hivyo.
Yaani maisha ni kukaba, si ndio? Unapopata nafasi wewe unakaba, akija mwingine asiweze. Akija mwingine aseme ndio huyu ni mkali, lakini angekuwepo Meena. Umenielewa? You create that space for yourself and I think that's what I've done also kwenye ulimwengu wa uigizaji. Yeah.
Sometimes tunamuona kwenye comedy, na moja ya video yake ambayo ilienda viral sana au ilitrend sana ni ile aliifanya ikiwa na machalii wa Chuga. So hii ilikuwaje, kwani yeye ni comedian na alijuaje kwamba anaweza kufanya comedy?
Mimi sija identify kama comedian, lakini kwa bahati mbaya kuna Watanzania wengi ambao wananitazama mimi kama nachekesha. Nahisi ni kitu kilikuja natural kwa sababu ni kitu ambacho sikukiomba. Umeona, mimi nimepelekwa tu nizunguke Tigo Fiesta. Wakati niko mkoani nikasema okay, siwezi tu kila siku nikawa na ripoti, jamani mambo vipi? Nikasema okay, let me think of something I can do. So we had time tuka sit down na uongozi wangu wa pale mkoani ambao tulienda nao kwenye Fiesta, nikamwambia bwana, kwani tusitengeneze hiki? So tukatengeneza kitu kikawa kichekesho. Watu wakafurahi. And then it was just like, you know what? Kama watu wamechukua wapelekee. Umeona, so we kept on making and making and making. In the end ndo najiona watu wananiangalia wengine kama comedian, lakini mimi sijioni bado kama comedian. So nasema tu kama mtu anataka kufanikiwa, yani kama unapambana unataka kufanikiwa, usijilimit, usijiwekee kwamba hizi ndo kuta ambazo nitashika alafu baada hapo nimemaliza. Yani kama una nafasi ya kupenya popote, we penya. That's how it is. Yeah.
Yeye pia ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. So tunatamani pia kupata mawazo yake kuhusiana na masuala ya muziki kwa ujumla. Kumekuwa na mabifu kati ya wanamuziki wa Bongo Flava na kuna utimu mwingi ambao unajitokeza kila siku na mashabiki kujigawa kwa namna moja ama nyingine. Kwake hii anaionaje? Je, inajenga kweli kwenye industry ya music kwa ujumla?
I mean, somehow nahisi inajenga kwa sababu at the end of the day hata ukiangalia miziki industries ambazo zimejengwa huko nje unaona bifu zipo. 50 Cent amekuwa na bifu na watu wangapi? But is he poor? No. So yani kwenye kila kitu lazima kuwa na migongano, hakuwezi kuwa na perfect road. Yani kwamba mmeanza tu mko sawa na mtaendelea hivyo. It will hiyo migongano ipo. So I'm pretty sure yani ndo labda somehow ndo kitu ambacho tunahitaji kusogea. Kwa acha tu kuwe kuna migongano for as long as at the same time, yani at the end of the day wote tunajenga industry moja.
Natamani pia tuongelee dili la mwisho juzi niliona amefanya na alihost show ya Flaviana Matata, na with full of joy aliandika ujumbe Instagram kuonyesha furaha yake. So let us know, kwani alilipataje dili hili?
Okay, sija host tu event ya Flaviana Matata, mimi pia ni influencer na ambassador wa Lavi Pads. Umeona eh? So kilichotokea tu ni kwamba Flaviana mwenyewe kwanza nilitafutwa na agents wakaniambia kwamba kuna kazi ya Lavi Pads na nini, hawakunieleza kama ni Lavi Pads. Baadaye Flaviana mwenyewe akanipigia simu. Nadhani hakuwa Tanzania muda huo. Akaniambia, "Meena, I have this new product I'm launching, mimi ningependa wewe ambassador kwa sababu mimi I like some of your work, ningependa pia unifanyie matangazo ya redio na nini." And I was like, you know what, it's an honor kufanya kazi na wewe. Lakini kitu napenda kuhusiana na Lavi Pads ni the fact kwamba kwanza 10% inaenda kwenye charity. So yani inanifanya nijisikie, unajua yani ukiwa unafanya kitu afu unaambiwa 10% inaenda kusaidia wasichana, na kuna wasichana 100 tayari ambao wameshachukuliwa kwa ajili ya kusaidiwa kupewa pedi kila mwezi. Hiyo kwangu yani I'm making a change. Unajua mimi ni youth activist pia. So I'm happy kufanya kazi na Lavi Pads kwa sababu najua ninafanya mabadiliko Tanzania. Yeah.
Tukiwa tunamalizia, natamani azungumze na binti ambaye bila shaka sasa hivi atakuwa anatazama video hii. Najua sasa hivi video hii bila shaka inatazamwa na watu wa rika tofauti tofauti, lakini moja kati ya watu ambao ninatamani Meena Ally aongee nao siku ya leo ni mabinti, na hii ni kutokana na kwamba yeye ni binti lakini ameachieve parefu, amefika mahali ambapo bila shaka ni dream ya mabinti wengi kufika hapo, lakini pia kwa sababu kuna mabinti wengi wanaomtazama, so ninatamani aongee nao. Kuna binti ambaye yuko somewhere going through a lot na hajui how to overcome, na bila shaka amekata tamaa kabisa na anaona hawezi tena. Ana nini cha kumwambia?
Manze, mimi nimeshakata tamaa mara nyingi sana kwenye maisha yangu. Lakini hakuna kitu kizuri kuhusu kukata tamaa kwangu kama kunyanyuka na kurudi. Yeah? Hakuna kitu kizuri kama kukata tamaa kwako kama kunyanyuka na kurudi. Hakuna kitu kizuri kama kufanikisha jambo ambalo uliona hutaweza kulifanikisha and then ukajikumbuka namna gani ulikuwa umekata tamaa and you realize and you're like, I did the right thing. Nilinyanyuka nikafanya.
Hakuna kitu kisichokuwa na matuta kwa maisha. Hata barabara ina matuta. Ili ufike safari yako ni lazima utapishana na matuta. Je, utaanguka? Maybe you might not, but maybe unaweza ukapishana na tuta ukaanguka. Ni kitu cha kawaida. Je, inamaanisha ndo ulale hapo hapo uache kutembea? Hapana, simama, tembea tena. So it doesn't matter umeangushwa vipi. It doesn't matter wewe mwenyewe umejiangusha vipi. Get up. Get up and go. The road must be moving. Like you must keep going. Yani haijalishi yani ni nini una face. Yani wewe endelea tu, utakapojikuta leo usipo ulipokuwa jana kama unaendelea kutembea. Lakini kama ukisimama ndo ukasema ah, mimi naona nini nini, ina maana wewe unajiamulia kwamba safari yako ndo imeishia hapo.
Thank you for watching. Thank you for staying with me. Hii ilikuwa ni Trending Show. Tukutane next time. Naitwa Upendo Shekaoneka.